Sasa somo hili linapatikana kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 7. Fungua Biblia yako, tatusomee kwa Kiswahili tuangalie panasemaje ukombozi. Katika yeye huyo kwa damu yake
Kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
tunao ukombozi wetu,
masamaha ya dhambi,
masamaha ya dhambi,
sawasawa na wingi wa neema yake.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Amina.
Amina. Rudia tena,
Waefeso.
sura ya kwanza mstari wa 7, wasikia hata walioko nyuma.
Katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo kwa damu ya Yesu Kristo tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi,
tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
sawasawa na wingi wa neema yake. Ongeza Zaburi 111 mstari wa 9.
Zaburi.
111 mstari wa 9.
Ameamuru agano lake liwe la milele,
Ameamuru agano lake liwe la milele,
jina lake ni takatifu
jina lake ni takatifu
la kuogopwa.
la kuogopwa.
Amen.
Amina. Somo la leo linasema ukombozi. Ukombozi maana yake ni kukombolewa. Huyo mama anasema Mungu amemkomboa kwa sababu alikuwa anaumwa sana, amepona. Haleluya. Tulikuwa naye jana hapa tukamwombea, hatimaye ile nguvu ilikuwa tumboni mbele na nyuma ikaondoka, akakaa akaigamia huu mti, baadaye akajisikia vizuri. Kwa hiyo anasema ameona mkono wa Mungu ukimkomboa. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Zamani walitoa kuku na mbuzi kwa ajili ya ukombozi kabla Yesu hajafa msalabani. Bwana asifiwe sana. Hata fedha walizitoa kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo ametoa kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amefanyia Mungu. Mpige Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Walitoa hata fedha zamani kwa ajili ya ukombozi. Musa alikuwa anazikusanya na watoza watu wanapeleka kwa ajili ya ukombozi. Lakini leo tuna ukombozi ambao ni Yesu Kristo. Yesu ndiye anatukomboa yeye. Sema amen. Anatutoa kwenye maisha mabaya. Sema amen. Maana ya ukombozi ni kutoka kwenye vifungo. Maana ya ukombozi ni kutoka kwenye kamba. Maana ya ukombozi ni kutoka kwenye gereza. Maana ya ukombozi ni kutoka kwenye shida. Maana ya ukombozi ni kutoka mahali pabaya kwenda mahali pazuri. Maana ya ukombozi ni kutoka kwenye mazingira duni kwenda kwenye maisha bora. Maana ya ukombozi ni kutoka kwenye elimu duni kwenda kwenye elimu nyingine. Wapo watu wamekombolewa kutokana na ufahamu wao na ujuzi wao, walikuwa hawaelewi, leo wanaelewa. Maana yake ukombozi umefanyika. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Tanzania tulikuwa chini ya wakoloni miaka ya nyuma iliyopita kabla sijazaliwa. Walikuja watu kutoka Oman wakavamia Zanzibar na Pemba na Mafia, wakateka ile eneo la Zanzibar visiwani. Waarabu wakaja na vitu vyao, wakaja kwa mfumo kama wanakuja kutafuta biashara, lakini baadaye wakabadilika, wakatuteka, tukawa ni watumwa wao. Lakini huyu rais wa kwanza wa Zanzibar akafanya akaleta ukombozi, akapigana na Waarabu. Waarabu walikuja na dini zao, walikuja na mateso mengi, wakawatesa wa Zanzibar, wakawanyang'anya ardhi nzuri, wakachukua kila kitu chao. Zanzibar ikawa hoi na Mafia na Pemba wakiwa chini ya utumwa wa Waarabu. Ndio maana ukienda Zanzibar utakuta misikiti ni mingi, kwa sababu waliotawala pale walikuwa ni Waarabu kutoka Oman. Waliotawala pale wakawafanya watumwa. Lakini yule Abeid Amani Karume akaanza harakati za ukombozi. Alipofanya harakati, hatimaye tarehe 24 mwezi wa 6, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 Zanzibar ikapata uhuru kutoka kwenye ukoloni wa Waarabu, wakawa free kwa kupiga kelele. Wananchi wote waliandamana wakasema tumechoshwa na uongozi huu dhalimu wa Waarabu kutoka Oman, wakapiga yowe, Waarabu wakakimbia, wakapanda mashua, wakaondoka kwao, wakabaki Waafrika. Piga Yesu makofi mazuri kama mnaelewa. Sema amen. Wakajikomboa kutoka kwenye utumwa. Watoto wao walikuwa wanasoma kudeki na kuosha vyombo tu, hawakuwa wanaenda shule. Waarabu waliwanyima elimu ili wawe wajinga wa watawala.
Lakini baada ya ukombozi wakajenga shule, Wazanzibar wakaingia darasani. Wakati huo Tanganyika tulikuwa chini ya Mwingereza. Tumepitia mataifa mengi yaliyotutawala Tanganyika. Walikuja Wareno, wakaja Wajerumani, wakaingia hadi hapo Tabora, wakaanza kusumbua kina Isike na kina Mirambo. Mateso Tabora yakawa mengi, wakaja wazungu. Mwishoni tumetawaliwa na wazungu, Waingereza wakatutawala, wakabeba meno ya tembo, wakabeba vifaru, wakabeba dhahabu, wakaweka. Nchi ilikuwa tajiri sana. Tanzania ilikuwa na dhahabu hadi kwenye kuta. Lakini wazungu walipokuja hawa wakoloni waliotufanya watumwa, wakatugeuza kuwa manamba, wakachukua watoto wetu kwa nguvu, wakawapeleka Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, wakawafanya manamba wakulima, wakaharibu maisha wa Tanganyika, wakachukua, wakapiga risasi tembo zetu, wakachukua meno ya tembo, wakachukua dhahabu, wakachukua almasi, na zile almasi walikuwa wanabeba Watanganyika wenyewe, wakachukua madini rubi, tanzanite, madini yote, wakaua pundamilia, wakavua ngozi, wakapeleka, wakachukua tumbili, wakachukua wanyama, wakachukua madini ya thamani, wakapeleka kupanda kwao. Sisi tukabaki masikini. Ndio maana leo watoto wetu wanakalia mawe shuleni, sababu waliiba mali nyingi sana. Watoto wetu madarasa yako hoi kwa sababu ya wakoloni. Walitutesa, walipiga watu wakawatoboa miguu, wakawa wanabebesha meno ya tembo yanafungwa shingoni matatu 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 matano msururu, wanaelekea Dar es Salaam kupandishwa kwenye majahazi kwenda kuuzwa kama bidhaa. Binadamu anapakiwa kwenye majahazi, wanajaa hadi juu, alafu wanasubiri upepo wa kaskazini na mashariki unawasukuma kwenda Ulaya. Wakifika Ulaya wanatolewa kwenye majahazi, wanawekwa kwenye store, alafu wanauzwa kwa senti 20, wanauzwa kwa wanakuwa watumwa na kongwa mihuri. Waha wengi walikwenda, Wahaya walienda, watu wengi walienda huko, hadi leo wengine hawajarudi. Walikamatwa utumwa, walikuwa chini ya utumwa. Tukisoma hizo habari hadi wengine wasikia hasira zinaongezeka. Shinyanga dhahabu zilikuwa juu, Geita zilikuwa juu, leo wamechimba, wameacha mashimo. Wanasema Geita inaelea juu, chini ni mabarabara, wazungu wanachimba. Lakini Yesu anatusaidia. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Piga Yesu makofi na vigeregere. Piga Yesu makofi na vigeregere. Piga Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Yesu akajitokeza akasema, nitume mimi niende nikawatetee. Akaja kafa msalabani atutoe kwenye minyororo ya shetani. Anayetutesa sasa hivi, yani mkoloni wa leo ni shetani, ndiye amezuia usizae. Ndio maana unatokwa damu siku nyingi, ndio maana uchumi umeharibika, ndio maana unafisha mke, ndio maana ndoa zinakufa kufa, ndio maana unashangaa umechelewa kuolewa, ndio maana unashangaa upati hela, ndio maana unashangaa heshima inashuka, ndio maana unashangaa umekuwa mtumwa wa watu, huwezi kutumikisha watu, wewe kila siku ni mtumwa wa mtu. Kwa nini? Kuna nguvu fulani ya shetani isiyoonekana katika ulimwengu wa roho imekuminya, huwezi kuinuka, hauko free kwa sababu yupo mkoroni asiyoonekana, anaitwa shetani na wachawi na mapepo yao wamekukalia juu ili uishi vibaya, lakini Yesu leo anashuka na kutoa. Piga Yesu makofi na vigeregere, piga Yesu makofi na vigeregere, pepe ya mkono kwa Yesu kama unanielewa. Piga Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Shetani mjinga ameharibu maisha watu wengi. Hawa masanguroni wote ni yeye amewafanya hivi. Wale watu ni wazuri sana. Hawa wanaokunywa hadi wanalala barabarani wametekwa, wako chini ya ufalme wa giza. Haleluya. Maisha mabaya, ndoa inakuwa na mateso, hakuna kinachoendelea, kila siku ni shida, ni shida, hakuna chochote. Familia imekuwa hoi, umasikini wa kutosha, mnaishi kwa kukopa, kila siku ni kukopa, hadi mwingine asikie amejinyonga juzi hapo. Anaamua kwenda kwenye makundi ya kausha damu. Wamefungua hapo kausha damu. Unachukua laki unaleta, unapeleka laki na 30. Inaitwa kausha damu. Unachukua laki 2 unaleta 60. Kausha damu. Yule mama alipoenda kumdai akasema kuliko wanikute bado nipo, akachukua kamba akajimanika. Alimanika. Walikuta amekufa. Kikundi kizima kimevaa t-shirt. Kinaenda kumdai.
Kasema bora kute nimetangulia. Kachukua kitu akajiua kule chini huko maeneo ya Kayanza, Kayanza alikuwa ameshakufa. Madeni.
Madeni kila kupandia roho, ukikopa
Lazima ongeza.
unaongeza,
Uongeze.
unamaliza kabisa,
Unachukua tena. Unachukua.
mwisho zinakufia hapo, zikufia hapo.
Kwa mambo yanaanza.
Nenda sokoni hadi njia nyingine unaziacha, sababu huku kuna sukari unadaiwa, kule wanakudai maandazi matano, kwa unakuwa unapita kwa Mnyambele kwenda sokoni.
Ni utumwa.
Ukipita hapo tu wewe jamaa,
Tena na kuhangaika. Sema amen. Kausha damu. Mwingine asikia juzi hapa ameenda. Ameenda mwingine. Na washika na waomba washika wa Yesu na waomba mulizike na mitaji yenu.
Amen.
Hata kama ni kasitini zungusha hapo hapo. Kuliko wakupe laki, wapelekee laki na 30. Wengi wanaita kila siku. Yeye amekaa ndani tu. Haendi kufanya biashara. Yeye mahela ameyarunda ndani, yamemshinda kuzungusha yeye. Anasema ngoja nikupe hela, saini hapa, weka kitu gumba, weka bufa. Hawa jamaa hawa wakausha damu, wao wanachukua midhamana midogo midogo, sikirini. Hawachukui viwanja, ni sikirini, kitanda, godoro. Wanasema sisi hatuna gharama kubwa, ni kitanda, sikirini, bufa. Sasa wewe ukiila ile hela, wanakuja kuchukua kitanda chako na kifungu, umesimama pembeni. Unaanza kulala chini. Na ukichelewesha wanabeba na godoro, wanalipili tena, walichukua kwenye saini saini, watu hawajaenda shambani. Wanalitoa kwenye nyumba, wanakuona watu. Nasema basi moja usiku saa 4 mlichukue. Sema hapana, tunakuja mchana ili watu wote wajue kama unadaiwa. Kausha damu. Kausha damu. Zungusha mtaji wako. Utashinda hata kusali. Unashangaa huko kwenye bara ka message hela yetu. Ulikuwa unasifu
kizazi haya haya,
Isho sasa. Haya kweli. Haya haya itaenda wapi? Anarudia kurusha simu ndani.
kizazi haya haya, tayari wamemuumiza kudaiwa kwenye ibada. Sema amina.
Amekuja kuondoa roho hiyo ya utumwa, ya kukaa unakopa kopa. Lazima tukopeshe. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima tutoke. Ni kweli tunakopa, lakini fike mwisho na sisi tukopeshe. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Sema amen. Yesu amekuja kutukomboa. Imani shimo chana. Wanasema hivi, kuna ukombozi, kuna uponyaji wa mtu wa familia, uponyaji wa mtu mmoja mmoja, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kimwili. Kwenye uponyaji wa kimwili tunakuta afya. Uponyaji wa kimwili tunakuta kitu afya. Afya kama haijakombolewa ni mgonjwa siku zote. Kama hujakombolewa unakaa unaumwa. Kila siku ni zahanati, hospitalini Runzewe. Mwili umetekwa na majini, mwili umetekwa na mapepo, unaishi tu huna raha kwa sababu unauma, na yupo anayekuuma ni shetani asionekana kwa macho ya nyama, lakini yupo katika ulimwengu wa roho. Halafu kuna ukombolewa uchumi, biashara iende, maisha yabadilike, uonekane na wewe upige hatua. Hata kama baba alikuwa mbovu, alikuwa hana hela, ila sio wewe. Sema amina. Yeye alishapumzika, lakini lazima tuishi maisha mengine. Sema amina. Sio lazima tuishi kama wazazi wetu kule, hapana. Mimi nishakataa. Baba aliishi vile akamiliki kigoda, mwisho mimi sitaki kumiliki kigoda. Nataka nimiliki kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kama na leo. Sio kulizika. Lazima ukatae ukombolewe kwenye uchumi. Weke mandazi yaende, weke nyanya ziende, uze dagaa zinunuliwe, uze mitumba ikwende, kila kitu kende sawa sawa, watoto wasome, familia ile chakula bora, mlo kamili, maisha badilike. Hayo ndiyo maisha alisema hapa mara mia, kisha uzima milele. Piga Yesu makofi mazuri sana. Kuna kukombolewa pia ndoa, ndoa za shida. Unaona matatizo yapo kwenye ndoa nyingi, biashara, kutozaa, watu hawazai, wamebanwa, kuna kitu kimewabana.
Mimba hazishiki, kuna kitu kimetandama. Kiko ndani ya tumbo tu kimetulia, kinasema nitahakikisha huzai. Kutana mume wako kinapangua mbegu zote kinatoa. Kinasema hadi ufe hivyo hivyo. Afe bila kuzaa. Na ukioni kwa macho, kimo ndani ya tumbo, kiko mgongoni. Na wanakuwa wanachochea maadui zako, wanaweka tena na uchawi mpya kwamba tukomelee. Unaona miaka inakwenda, natamani na wewe uzae, lakini majamaa yamekaba mawakala wa shetani. Hakuna uzao. Wakati Mungu anasema mtazaa, majamaa yanajua mtoto ni furaha, yanaminya ukose furaha. Wanafikiri kuza mtoto ni mchezo. Alimwambia kwamba usiponipa mtoto najiua. Alikuwa Raheli. Alimwambia Yakobo kwamba kama sitapata mtoto kwako basi bora nife. Akasema sasa mimi ni Mungu nikupe watoto jamani. Akasema ndio hivyo. Mke wake amechoka. Penina alikuwa anaitwa nani? Lea. Lea anamdhihaki sana. Kamwambia mume wake, mume wangu njoo. Ni hivi usiponipatia mtoto na najinyonga. Akasema sasa mimi badala ya Mungu ni kufunga sio mimi, ni shetani. Wakaomba, baadaye akajibiwa. Yule mama akapata furaha, akapata Benjamin, akapata na Yusufu. Shetani anafunga watu, ndoa zinaharibika, watu hawazai. Yesu makofi mazuri sana. Ha? Fedha hakuna, hela hazipo, kutozaa, watu hawazai. Wakipimwa wako sawa, lakini hakuna mimba. Kuna nini kimeshika? Kuna kitu. Fedha hazionekani. Unapiga kazi kama punda, mwisho na jeru. Nashinda sokoni, hela hazipo. Kimbia barabarani kuanzia asubuhi hadi jioni, ukihesabu 3,000. Inauma. Kumbe majamaa yanabeba tu. Unayafanyia kazi yamo ndani. Yanaiba. Na mjue kahela ni kazuri. Amina. Biblia inasema fedha ni jawabu ya mambo yote. Sasa wametuminya kwenye hela, wameminya kwenye uchumi. Fedha hazipo, ukiweka nyanya kama zinanuka, wengine wanauza. Shango imeanguka na tenga na nyanya zote zimepasuka. Ndio maana tunawaambia tusifu, wengine hawasifu. Vilima viazi vimeliwa na sisimizi. Leta gunia la mahindi uliuze bado halijaenda. Mchicha wako shambani kwenye bustani umevamiwa na wadudu. Kwa hiyo unashangaa msosi wako ni dagaa zile zinazochomana mdomoni. Zinaitwaje zile? Furu, furu. Sasa unatafuta ile mara 100 hapa mara 100 kisha uzima wa milele. Unashangaa unakutana na furu. Ndio tunazipiga hizo, ndio tunazila. Sema amina. Inabidi zikaange kabisa zivunjike ile miiba ya pembeni. Pe Yesu makofi mazuri. Jamani, tunaongea mambo ya kimungu. Haleluya. Hakuna matunda, hakuna maziwa. Unakutana maziwa Christmas. Au ukianywa au unanywa peke yako. Ukiyapeleka nyumbani hayatoshi. Naagiza pale kwa Wanyarwanda pale wanapokaa wanasema nipe kama 500 nikanywa, watoto ninao 8. Nikafikisha tutagawana, nipe nikameze, mimi na majukumu mengi. Unakanywea pale unaenda umechangamka. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Sasa mimi ya 500 Nyerere, Mandela, Baraka nani watu 9. Na mimi naomba muda mrefu lazima nianywee sokoni. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amina. Hey, kazi ni nzito. Wanasema mlo kamili ni aina 6. Chakula kizuri, kuwe na protein, kuwe na fat, Kuwe na madini, kuwe na maji safi na salama yaliyochemshwa na kuchujwa kwenye kitambaa kizuri. Unaweka kitambaa juu ya mtungi cheupe, unachuja vumbi na takataka na vyuma vinabaki kwenye kitambaa. Kwa sababu ya shida ni kurongera. Unakunywa kutu miaka 10 tumbo la hatari. Wewe uchemshe maji uangalie, baadaye unakuta chuma kimeelea juu. Waache yalale, kesho angalie juu. Utakuta utando wa sufuria. Ukinywa hivyo hivyo ni sumu. Unatakiwa uwe na kawali kidogo na ndizi na parachichi vipande vipande, weke na tango moja kipande. Hayo ni matunda, ule matunda kama ina 10. Na kaembe. Na tumaziwa kikombe kimoja na yai moja la kuku wa kienyeji. Meza ipendeze. Sema amina. Kwa unapokuwa mchicha uwepo ambao hujapikwa muda mrefu. Sio ule mchicha kwenye maharage. Maisha yanaendemuka. Ule sio mchicha. Umeanzia sasa hivi unachochea kuni. Vitamini zimesha kufa zote. Mchicha ni kuchemsha, sio kupika. Pe Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Sema amen. Sasa tutavitoa wapi? Huo mlo kamili aina 6. Shetani ametukandamiza hatuvioni, lakini haki yetu tuvile. Ameminya kila eneo, shambani ameminya, kwenye mbuzi mifugo ameminya, biashara ameminya, hela hazipatikani. Lazima tumwambie Mungu atukomboe. Piga Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Heshima hakuna. Ukishakosa hela na heshima inapotea. Kenda zahanati suruali na viraka 60 hawakuhudumia haraka. Una shida gani? Una shida gani?
Naumwa.
Una bima?
Sina.
Kaa pembeni. Akija mwenye hela na kagari kake, njoo pitiliza. Njoo huku ndani. Masikini anabaki nje. Dawa zile za juu anapewa. Wewe usiye na kitu unapewa paracetamol 3 za maumivu na ya kuchua. Wanakuambia nenda utapona kwa uwezo wa Bwana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Ila sio hapa kwetu. Sema amen. Kama una hela ukiongea mbele ya watu wanasema ameongea pumba, wakati ni point. Huyo akae kimya. Wanaongea vitu gani? Wanabwacha bwacha. Wakati umepangilia agenda kabisa. Ila tajiri akiongea hata kama ni ujinga ujinga, ngo ndio ndio ndio, sababu atakopa kwake. Lazima tutoe Mungu. Sema amina. Fedha zipatikane, heshima iwepo. Mwanaume uweze kuheshimiwa nyumbani una hela, Mungu akupe hela. Sema amina. Mwanamke ukimpiga kitenge na kiatu leo sanga meno yote 32 yako juu. Piga Yesu makofi na vigeregere. Heshima, Mungu atuinulie heshima yetu. Sema amina. Halafu kutoka Mungu atukomboe kwenye utumwa wa kutumikia watu siku zote, kutumikia watu. Mungu atukomboe kwenye kutumikia watu mpaka tutumikishe na sisi. Unashangaa ni kibarua hadi unakufa. Njoo nikupimie katara, njoo kwenye katara, njoo kwenye katara. Kila siku ni wa katara? Hapana. Unaanzia saa 6 saa ngapi? 2000 peke yako. Yeye yuko nyumbani amelala. Mungu anakupimia heka. Mko wawili mnaipiga wawili. Ukimaliza njoo nikupimie heka nyingine. Heka umelima yote hiyo, anavuna gunia 10, yeye amekupa 50,000 au 25. Anapata faida mara mbili, wewe unazidi kukonda. Yaani unayemlimia yeye anaenda, wewe unaelima unanyongonyea. Hatuwezi kukubali kuwa watumwa watu. Lazima hiyo roho ikatae. Tusimame wenyewe, tufanye kazi na zionekane na tutunze watoto wetu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Tuwatumikie watu sawa, lakini ifike hatua na sisi tutoke pale.
Kwa namwambia mshika wangu yuko pale anafanya kazi Ngaramui, twende kanisani, anasema leo ni zamu yangu. Siku ya Jumapili. Tajiri amesema huwezi kutoka, huwezi kusali. Wewe ni kibarua wangu, kaa hapa. Amemuua kiroho sababu ya pesa zake. Akitoka anamfuta kazi. Nimemwambia mwanangu, pambana miezi hata kadhaa upate hela yako, uchomoke hapo, mwachie sheria yake. Tafuta hela upate ujitegemee. Mwisho Mungu anakuja huko kwenye sheria. Kuna matajiri wengine wanaajiri watu hadi wanawapa mikataba migumu, anasema ili nikupe kazi ulale na mimi. Kama kubali nilale na wewe, kazi hamna. Inabidi atoe mapenzi ili aajiriwe. Na anampa mapenzi kumbe ameumwa ukimwi huyu baba. Alishaathirika. Mtoto ana shida na matatizo. Na ameshateseka na uchumi. Anasema basi kuliko nikose kazi, ngoja nimpepo mara moja. Nitabaki na meza vidonge baadaye. Mtu anakufa. Mnanielewa? Utumwa ulivyo mbaya. Watoto wetu wameumizwa kwa sababu hiyo. Anasema kama ukubali kazi hakuna, toka. Na mshahara ni 150,000. Anasema jamani, hao namuitia kwa Yesu, nataka kazi, njoo. Tuone na wewe kwanza nikupe kazi. Utu wako unauza ili upate kazi, ni utumwa. Wapo mabosi wa namna hiyo. Akiwa anafanya kazi 10 wote analala nao wengine. Wakisema hapana tuna, anasema hapana basi toka kwenye kazi, anafutwa bila sababu. Umasikini unabeba matatizo mengi. Umasikini una watoto, watoto wanaozaliwa na umasikini. Yaani matatizo yanayotoka kwenye umasikini ni mengi. Ndio maana tunahitaji kumwambia Mungu atutoe kwenye mazingira haya. Piga Yesu makofi mazuri sana. Tutoke kuwa vibarua, twende kuajiri sisi. Na nawaombea kabisa Mungu awasaidie. Na mimi Mungu anisaidie. Tufike hatua tuwe na mali zetu wenyewe, tujitegemee, tuishi maisha yetu. Nenda kwenye hoteli ya mtu na kulipa buku kuanzia asubuhi hadi jioni. Na wakitaka kula na wali ule mzuri huwezi kula, analeta ukoko. Ndio chakula cha wafanyakazi ukoko. Wale wa maana wote wameula wenye hela. Yamebaki kwenye sufuria, ngoleta sasa njoo tule. Wamekorogochoa korogochoa. Wanamwaga kwenye sinia. Utafanyaje? Murenda umejaa bakuli lote. Fanyaje? Umekufanya mtumwa jamaa. Lazima tukataa. Pe Yesu makofi mazuri sana. Nataka kila mtu amiliki. Amina. Kwa jina la Yesu, na inawezekana. Haleluya. Haya, twende. Kwa hiyo kila mtu aombe. Takapoombea tuombe, tuombe kutoka hapo kwenye maisha hayo, uende kwenye maisha yako. Usiende kuwa mtumwa wa mtu kabisa. Tumwambie Mungu atoe kwenye shida. Kutengwa na laana zote, laana na mikosi. Laana ndio zinasababisha mambo mengine yanaharibika. Kuna mikosi yanavuruga maisha. Ukiwa na mkosi kile unachokifanya kinaharibika. Ukiwa na mkosi kile unachoenda kinaharibika. Unataka kuolewa mmoja unakufa. Unaolewa kwanza unakufa. Wa pili unakufa. Mechi inakufa tu. Mimi na wengine inakaa. Uolewe mara 8 yote inakufa, na mkosi gani? Kuna mkosi. Kuna kinachokuharibia, kimekufanya mtumwa. Uolewe mara 10 yote haijengeki. Mbona wengine wameoa mke mmoja wakakaa. Basi yule mbahatisha si ukae naye hadi kufa. Unashangaa kimebomoa kishetani. Mnaanza vizuri mnamaliza vibaya. Ni utumwa huu. Kombozi wa ufahamu, kombozi wa akili, kombozi wa utashi, kombozi wa kila aina, kufumbuliwa macho ujue kazi ya kufanya. Kama Mungu hajakutolea ukuta usoni, utakosa kazi ya kufanya. Nenda umuombe Mungu anakupa kazi. Mimi pale TRM hapo TRM nimefanya biashara muda mrefu, nikawa naangalia. Bwana akawa karibia siuzi. Nikaona. Sema hapa wananchi wengi naona nikiangalia mle sokoni wanaporundikana wengi ni kwenye dagaa. Sema aha. Kumbe wananchi wengi wanakulaga dagaa. Nikaweka dagaa.
Natoka nimeweka dagaa naona badiliko. Nilikuwa na unakuta mtaji mkubwa, mauzo hamna. Ulichokiweka sio. Sasa nikasema niweke dagaa kama hawa sokoni. Nimeona afadhali utafiti. Sasa huwezi kuona fursa ya kufanya kazi kama hujafumbuliwa macho.
Unahisi hakuna kazi kabisa. Yeye ukiangalia kazi hamuna. Zote hazipo. Mwisho unaingia ndani unalala.
Sema sasa nifanye nini? Mbona sivioni?
Wewe kuviona bila Mungu kuonyesha.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Na wewe Mungu akupe kazi. Haleluya. Na ukipewa kazi ukaona imekubali, usiiache. Ng'ang'ana. Miaka 10, miaka 20. Kuhamahama kazi kunaitwa maskini. Ulikuwa fundi wa viatu, wanakujua soko zima wewe ni fundi viatu. Wakakuta unauza asali. Hawa wote wa viatu wanapotea, wote wateja. Unaanza upya wa asali. Ulikuwa boda boda, simu imejaa namba za wateja wako. Ukihamia kushona viatu, hawa wote uliokuwa umejaza kwenye simu yako wanapotea. Unaanza upya na wateja wa viatu. Kuja kufikisha 10 saa ngapi? Kama ni kilimo, wekeza kwenye kilimo. Kama ni bodaboda, penda bodaboda. Kama ni duka lako umeona linakusaidia, kaa humo sasa miaka 10. Ukiongezeka basi upanue vingine, lakini hii ya kwanza usiache. Mimi nimeuza duka la takataka huu ni miaka karibia mwaka wa 15. Nauza duka la sabuni na tumafuta miaka 15 nauza. Toka Nemba sijaacha. Kwa ukigundua kaka kazi kweli na kaelewa na kananisaidiaga, ukakabaini kabisa, Mungu akakuonyesha. Banana nako sasa hako katazama kazi mengine. Kama wewe unapatia kwenye shamba, komana nini? Na shamba lako. Usihamie kwenye kuuza mchele, utakushinda. Sasa nikauze hivi vitashindikana, mwisho unafilisika urudi nyumbani. Utambue kazi ambayo inafaa kwako. Ujue Mungu hajatupa wote kazi zinazofanana. Kila mtu amempa karama yake. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Mzee wangu Amon ni mkulima, huyu mzee huwa ni mkulima. Yeye anaenda kulima huko, anakoma huko shambani. Alifungua vitenge pale, vilishindikana. Amina. Haviendi, mashuka rakaa hadi jioni hakuna wateja. Sema mchungaji wangu, mbona hii ngoma haiendi? Huko sio kwako. Kavibadilisha. Leo yuko anapiga na akipiga anapata. Amos ndio kuchoma sindano, achome hasa. Piga Yesu makofi mazuri sana. Apige na shamba lake huko. Yeye na kilimo kinamkubali. Sema amina. Na kuna watu wana karama, kila kitu anachokigusa kinafanyaje? Hao nao ni wachache, sio wote. Pe Yesu makofi mazuri sana. Wewe baba umeuza maepo miaka mingapi? Yule pale. Miaka mingapi maepo? Miaka 10. Na mkumbuka huyu. Miaka 10 toka marehemu Mwalimu Godi wanafanya kazi na akiwa anafanya kazi kwa Mwalimu Godi, sawa? Leo ana kijiwe chake, anajitegemea, anauza. Lakini alianza kutumikia mtu. Leo ana kazi yake, anafanya kazi yake. Hizo ndio tunavitaka. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri sana. Miaka 10 usitoke kwenye kazi haraka ulionayo. Pe Yesu makofi mazuri sana. Unauza asali imekutoa sehemu fulani kwenda, kazana nayo. Koma. Wewe ni fundi, unajenga nyumba, jenga. Lazima Mungu tumwambie tusaidie. Haleluya. Unajua kwa nini nawaombea? Nyinyi mkifanikiwa, sawa? Na kazi ya Mungu inafanyaje? Inaenda. Tunataka vyombo mtanunua. Tunataka kuweka simenti, hata mkiwa hoi mtavitoa wapi? Amina. Kwa hiyo tutaomba leo kwa ajili ya ukombozi. Simama.
Supika msizuie sasa. Sogea hapa wengine, Yesu baba sogea hapa. Sio huru supika. Wangapi wanataka kukombolewa kabisa? Nione hamu yenu na hamasa. Nyosha mkono na uwe serious. Sema ee Yesu, leo hii iwe zamu yangu. Iwe zamu yangu. Nimechoka
Maisha haya.
Haya maisha ya kuonewa. Haya maisha ya ukandamizi. Mwili unauma. Biashara haiendi. Watoto hawapatikani. Hitaji langu Mungu nalijua. Nilishakueleza. Nilishaeleza kwenye maombi mara kadhaa. Nimekuwa nikihudhuria.
Haya maisha ya kutumikishwa, maisha ya kumilikiwa na watu. Nahitaji uhuru, nahitaji uhuru, nahitaji kuwa huru. Nimegundua anayekandamiza watu ni shetani mwenyewe na utawala wake, roho za mizimu, roho za mababu, roho za ukoo. Nimegundua. Yesu nisamehe, na tubu dhambi zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. Na tubu dhambi zote nilizozitenda. Ee Yesu, leo ni leo, naomba nije mbele zako. Ni kweli nimetenda dhambi, wazazi wametenda dhambi, ukoo ulitenda dhambi, lakini mimi sikufanya. Kwa nini niandamwe? Kwa nini nifuatiliwe? Mimi nimekosea nini?
Leo namtaka Mungu anitoe kwenye maisha magumu, kwenye maisha manyanyaso, kwenye teso hili linalonitesa. Yesu anitendee, Yesu anitendee, Yesu anitendee, Yesu anitendee.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakana mizimu,
Na mkataa shetani na kazi zake zote, na mkataa ibilisi. Yesu amekuja kuniokoa, Yesu amekuja kunikomboa. Yesu alituma nikombolewe. Yesu amekuja duniani nikombolewe, na mimi nina haki ya kukombolewa. Kwa damu ya Yesu nakombolewa, kwa damu ya Yesu nakombolewa, kwa jina la Yesu nakombolewa. Hey Yesu,
usamehe dhambi za wahenga, usamehe dhambi za wahenga wangu walizozitenda, ambazo zimeleta matatizo kwangu,
ambazo zimeleta matatizo kwangu
katika hali ya kushindwa, ambazo zimeleta matatizo kwangu katika hali ya kushindwa,
tabia mbaya,
kudumaa kiroho na kutokuwa kiakili.
Niponye Bwana
na mapungufu haya yote kwa msaada wako, na wasamehe wote katika familia yangu, walio hai na waliokufa, ambao kwa njia moja au nyingine wameniumiza kwa uovu wao. Pia wale ambao dhambi zao zimeleta madhara, mateso na hali mbaya katika maisha yangu sasa, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu, na kuomba Baba unifungue mimi na familia yangu yote na ndugu zangu wote kutoka kila vifungo vile ninavyovijua na nisivyovijua, vyote wewe wavijua. Endelea, urudie kabisa. Kwa upendo wako, kwa upendo wako kwetu Baba wa mbinguni, na kwa damu iliyomwagika ya mwanao mpendwa Yesu, ninakuomba uzidishe baraka zote zote kwangu na kwa familia yangu yote. Ponya kila madhara katika kizazi changu kijacho. Ondoa uovu wote wa mti wa ukoo wangu kwa wanangu, wajukuu na kizazi changu chote. Kwa ishara ninaweka msalaba wa Yesu Kristo katika kila kichwa cha mwanafamilia yangu na katika kila kizazi. Ninakuomba uiachie damu ya Yesu itakasayo ya Yesu Kristo, itakase damu zote zilizomwagika katika mti wa ukoo wangu. Waweke malaika wako walinzi, ili waweke kambi katika familia yangu Yako ya kiroho ya uponyaji ifanye kazi kwetu, hata katika maeneo yaliyoshindikana kabisa, hata katika maeneo yaliyoshindikana kabisa. Tupe nguvu ya ziada kwa wanafamilia wote. Malaika walinzi walete uponyaji, watulinde, watutie moyo kila mmoja wetu katika familia yangu. Nguvu yako ya uponyaji iendelee kufanya kazi kwetu sasa na kila wakati katika familia yetu, kwa kuwa wewe ni jana na leo na hata milele. Bwana, badilisha vifungo vyote katika mti wa ukoo, weka kwa kifungo cha upendo, kikae hapo, kifungamanishwe na wewe pamoja na Roho Mtakatifu, kwa jina la mwanao mpenzi Yesu Kristo. Naomba familia ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, yaani Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ikae nami na familia yangu na kuniponya.